Mheshimiwa ambaye ni mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo, naomba nikusalimie hujambo, natumai umzima ubuheri wa afya, nami penye nipo kukwema. Karibu katika mwendelezo wa matukio ili nikuhabarishe taarifa zile ambazo zimetufikia katika meza yetu ya habari. Kuna habari mbaya hapa ambayo tumeipokea kuhusu Edwin Sifuna ambaye ni kiongozi wa Linda Mwananchi katika taifa la Kenya. Habari hii imesababisha taifa la Kenya kutetemeka na muungano wa Linda Mwananchi hawaamini baada ya Edwin Sifuna kukosewa pakubwa na habari za kutisha kuachiliwa ghafla. Hiki ni nini ambacho kinaendelea? Kabla nizame kwa undani, shukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa kwa heshima na taadhima. Unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja ya kutukabidhi like, na ikiwa hauja subscribe, naomba tu uweze kusubscribe na uwashe kengele ili kuendelea kupata taarifa kemkem kila wakati. Habari hizi za kutisha zimeachiliwa kuhusiana Edwin Sifuna na mtu ama mwanasiasa yule ambaye ameziachilia sio mwingine ila tu ni mbunge wa eneo bunge wakilishi la Saboti Caleb Amisi. Kivipi? Naomba tumsikize.
Nimeambia Sifuna kama hawakupei kuwa rais wa taifa, wachana hii upuzi. Sisi tumesema sisi ni Sifuna uwe rais. Kama wewe si rais, wachana hii upuzi bwana. Hatuwezi kuwa tunafuata watu wa kabila, si ndio hiyo? Tunataka tufuatane na watu wa kabila? Hapana bwana, kama sio Sifuna wacha ikae, si ndio hiyo? Kama sio Sifuna wacha tungojee Caleb Amisi. Kama sio Sifuna tungojee nani? Sasa.
Sauti hiyo ni ya Caleb Amisi ambaye anarusha habari mbaya kuhusu Edwin Sifuna. Anasema ya kwamba ikiwa Edwin Sifuna hawezi kupewa nafasi ya kupeperusha bendera haswa kupitia mrengo upinzani, aondoke hapo, aachane na upuzi. Edwin Sifuna alikwisha tangaza wakati walikuwa Thika weekend hii iliyopita, akasema yuko tayari kuongea na kila mmoja, akatoa hakikisho wataongea na Rigathi Gachagua kwa sababu anajua Rigathi Gachagua na mrengo ule, the so-called alternative government, mrengo upinzani utashinda Rais William Ruto 2027, lakini watamshinda ikifika saa 8 mchana. Na hata Linda Mwananchi Edwin Sifuna akiwania kiti cha urais atamshinda Ruto saa 8 mchana, lakini yuko tayari kuwa na mazungumzo na Rigathi Gachagua ili kumshinda Rais William Ruto asubuhi na mapema, kulingana na vile Wakenya wameomba washikane ili wamuondoe Ruto kabla hata saa 8 kufika. Caleb Amisi ndiye huyu sasa amejitokeza na kuanza kusema tutaki mambo ya ukabila. Anamaanisha vile inadaiwa Rigathi Gachagua ni mtu wa ukabila, wasiungane pamoja na Edwin Sifuna. Unajua Caleb Amisi kuna kile ambacho anakificha na tunakijua haswa katika siasa. In politics hatuwezi kuwa na kitu cha kusema ya kwamba lazima Sifuna akabidhiwe nafasi ya kuwa mgombea wa kiti cha urais katika mrengo upinzani. Eti lazima. Toa neno ambalo linasema lazima. Kama lazima ingekuwa hayati Raila Odinga angekuwa ameongoza Kenya. Alikuwa anamtumia Stephen Kalonzo Musyoka. 2013 wakaenda pamoja kama mgombea mwenza wake Kalonzo. 2017 the same. 2022 hiyo lazima Kalonzo hakuwa nayo. Akachagua Martha Karua. Kalonzo hiyo mambo ya lazima niwe mgombea mwenza wa Raila Odinga ndio niunge mkono Azimio hakuwa nayo. Akasema ni sawa, nendeni. Kwa siasa huwezi toa maneno ambayo hayawezi kufanya kazi. Huyu Caleb Amisi anatumika kusambaratisha mrengo wa upinzani kisiasa. Najua Caleb Amisi kuna siku alikuwa kwa mahojiano katika radio ya Radio Generation, akasema ya kwamba nia ya mrengo wa Linda Mwananchi imepotoka. Akasema sasa ataenda kuunda kikosi kingine kwa sababu yeye ndiye aliweza kuunda mrengo ule ambao unaitwa Linda Mwananchi. Huenda kuna hasira, kuna wivu wa kisiasa. Huenda Edwin Sifuna nyota yake imeng'aa kumuliko.
Ndio maana sasa anasema yeye ndiye alikuwa mwanzilishi wa Linda Mwananchi. Sasa haonekani kwa kule katika mstari wa mbele kwa uongozi na hata kuimbwa sisi ndio Caleb Amisi. Sasa hivi yule ambaye nyota yake imeng'aa ya kisiasa sio mwingine ila tu ni Edwin Sifuna. Sifuna ndio sisi, sisi ndio Sifuna. Sasa hili limeweza kurusha vijembe, limeweza kurusha makali kwa Caleb Amisi. Ndio maana sasa ameanza kupinga na kuanza kusema ya kwamba kama wamkabidhi nafasi Edwin Sifuna, aachane na upuzi wa kuingia na watu wa ukabila. Kumaanisha ya kwamba hata wakati weekend hii Linda Mwananchi walipokuwa pale Thika hatukumuona Caleb Amisi. Kumaanisha yeye ashajiondoa. Hata akijiondoa hakuna shida, kwa sababu magavana ni wengi ambao wamekaa kwa viti wanaingia Linda Mwananchi kulingana na ripoti zile ambazo tuko nazo za ndani. Tutazileta, ni breaking news baadaye. Tuko na maseneta kadhaa ambao wataingia Linda Mwananchi. Hata mmoja akiondoka tunajaza wengine. Na mimi siungi mkono Linda Mwananchi, na mimi siungi mkono akina Rigathi Gachagua na Stephen Kalonzo, na mimi siungi mkono Ruto na Kenya Kwanza. I'm non-partisan. Kazi yangu ni kuhakikisha ya kwamba nimefanya analysis ya siasa vile mambo yalivyo. Lakini hata mkitoa vitisho kwamba mtaondoka Linda Mwananchi, kuna wale ambao wapo pale wamependa tu, sisi ndio Sifuna, Sifuna ndio sisi. Na wanasema ya kwamba umoja ni nguvu. Edwin Sifuna anapozungumza kwamba watafanya kazi ya ushirikiano na kina Rigathi Gachagua, inamaanisha ya kwamba wakishikana pamoja wanaweza kushinda Ruto asubuhi na mapema. Na ikiwa vile Caleb Amisi ameanzisha kwamba kama hawamkabidhi nafasi Sifuna na yeye atawania kiti cha urais, ni kutaka kusambaratisha kura za eneo la magharibi mwa Kenya. Lakini kwa Caleb Amisi hatuwezi kuona kama anaweza kwa vile kiwango cha Sifuna kipo juu, hawezi. Na hata ukitaka kwenda solo, utazama tu utaanguka mpaka vumbi ionekane kila mahali. Kwa siasa lazima, umeona Rais William Ruto akitembea katika sehemu mbalimbali humu nchini anatafuta uungwaji mkono, na hiyo haimaanishi hana kura katika eneo la anakotoka kule bonde la Ufa. Yuko na kura mamilioni pale, lakini anatembea Nyanza kila siku, ako pale, ako Mlima Kenya, ako kaskazini mwa Kenya, ako kila mahali, hapo Ukambani. Kwanza Coast anaenda kila mahali, kumaanisha anatafuta, anapembeleza kura. Sasa alafu mwingine akuja atuambie kama sio wewe tutaenda peke yetu. Haiwezekani. Siasa lazima kuwe na ushirikiano. Ndio maana Ruto anasisitiza kwa kutembea hapa na pale kuhakikisha ya kwamba amepata uungwaji mkono. Huyu Caleb Amisi ni kutumika kusambaratisha mrengo wa Linda Mwananchi, kwa sababu huenda vile alikuwa anadhani haikuwa vile, haikuenda vile alikuwa anataka yeye mwenyewe. Maybe aimbwe sisi ndio Caleb Amisi, Amisi ndio sisi. What do you think? Kufikia hapo mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala ya kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. Na ikiwa hauja subscribe, naomba tukaweze kusubscribe na uwashe kengele ili kuendelea kupata taarifa hizi kemkem kila wakati. Kwa heri kwa sasa, tukutane.